Tayari tumeshaupata mwezi wa tatu ambao ni mwezi una matokeo mengi, ahdathu al-idham, matokeo mengi makubwa makubwa. Ulida fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittifaqan, Mtume alizaliwa katika huyu mwezi. Wakhtalafa alulamau fi tarikhi maulidihi, wanachuoni wakatofautiana kwenye tarehe ya kuzaliwa kwake. Na hivyo hivyo tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi nafsi shahr, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikufa katika huyu huyu mwezi wa tatu, Rabiul Awwal. Ndugu zangu, ukitazama utagundua vyema ya kuwa kile ambacho kimetukusanya hapa ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kumsoma, tukimsoma, tukimjua tutampenda, tukimpenda tutatii amri zake Rasulul Umma. Kile ambacho kinatufanya sisi tuwe hapa ni elimu ambayo inazungumzia an hayati Rasulillah sallallahu alayhi wasallama mundhu maulidihi ila wafatihi, toka alipozaliwa Mtume. Ni mawaidha makubwa na ni darasa kubwa kwetu sisi mpaka siku ya mwisho kabisa anaondoka dunia Rasulul Umma. Wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu, hakuna umma uliopoteza kiumbe bora kuzidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo Waislamu, kumsoma yeye ni mila na ni dini. Hilo ndo lililotupelekea sisi kukusanyika hapa tupate kujua wapi alipokanyaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tukijua alipokanyaga, alichotenda, alivyofanya na maisha yake yote Rasulullah, kuna vitu ambavyo vitashamiri kwetu kaziadati iman, kuzidisha imani, waraghbatu fil mutabaa, kadhalika kuwa na motisha ya kumfata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kutii amri zake, kwa sababu yote hayo tutakuja kuulizwa siku tunafika katika malalio, kama jinsi wanavyozungumza almuarrikhina wa ahlu siyar. Waislamu watukufu, tulifika katika amul huzn, mwaka wa huzuni. Tunapozungumzia mwaka wa huzuni, ni mwaka ulimgusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kile ambacho kinamgusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja kitagusi umma, kwa sababu yeye kama yeye ndiyo kamanda, na yeye kama yeye ndiyo kiongozi, yeye kama yeye ndiyo mwalimu. Ala ya Rasulallahi kunta rajaana wa kunta barran wa lam takujafia kunta rahiman hadiyan wa muallima liyabki alayka alyawma man kana bakia. Amezungumza shangazi yake Mtume, ulikuwa mategemeo ya ulimwengu, ulikuwa mwalimu bora, kadhalika kiongozi hodari. Walie wale ambao wanataka kulia siku yako hii ulioondoka dunia. Intalaqa almuslimuna min ash-sha'bi. Hapo wiki iliyopita tulisoma jinsi walivyoingia katika pango, wakapigwa hisar, walifanyiwa embargo, hakuna kuuza wala kununua, hakuna kuoa kwetu, hatutaoa kwenu, hatutatunua kwenu na hatutawauzia. Ujirani hakuna, na hata mazungumzo hayatokuwepo baina yetu na nyie. Lakini viliondoka kwa sababu hakuna gumu lisilokuwa la mwisho, walikulli bidayatin muntaha, kila chenye mwanzo kina mwisho wake. Ili jambo liliondoka, ukaja ingine awamu ambayo amul huzn ni awamu ya mwaka wa huzuni. Intalaqa almuslimuna min ash-sha'bi, Waislamu wametoka katika pango baada ya kukumbwa na majanga na mitihani kama hiyo. Yastanifuna nashatahum alqadim, wanaendeleza zile Nashati zao zilizokuwa za zamani na motisha zao ambazo waliokuwa nazo zamani. Baadama qata alislam fi Makkah qurabata 10 a'wam mali'atan bil ahdath ad-dakhma, baada ya Uislamu umechukua zaidi ya miaka 10, umejawa na matokeo mengi sana katika huyo mji. Nakumbuka walikimbia Waislamu kutoka Makka wanakwenda Habasha. Sio hilo tu, matatizo walioyapata ya kuuza na kununua, na sio hayo, matokeo ambayo yaliyowatokea baina yao ya mtu kumkataa ndugu yake kwa sababu ya dini ambayo iktana alikinaika nayo yeye. Kwa hiyo haya matokeo yalitokea Maka mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilazimika kubadili nafasi, akaenda Taif. Lakini Taif hapa mambo hayakuwa mazuri. Ndugu zangu, wama intanafasa almuslimun min ashiddati allati laquha hatta usiba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam biwafati zawjati Khadija. Waislamu wanapumua tu kidogo, wanatoka katika matatizo na majanga ya kufanyiwa hiswar, wamefanyiwa mgomo ambao walikataliwa wao wasinunui wala wasiuzi. Kadhalika hakuna kumzungumzisha yule ambaye yuko ndani ya Maka, wakawa wamekaa katika Shibi bani Abi Talib siku kadhaa. Sasa wanatoka na wanaona kuwa sasa hivi kuna faraja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye ni mgusi kama yeye, kwa mke wake kufariki na kutoka duniani. Khadija bintu Khuwailid ni katika wanawake yudrabu biha almathal, anapigiwa mifano. Ulimwengu unapozungumzia mwanamke, la shaka utamzungumzia Khadija, zauju Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama wa watoto wake aliozaa naye sita. Khadija tu bintu Khuwailid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tazawajaha wa huwa fi unfuani shababihi, alimuoa Mtume bado mbichi kabisa, akawa amezaa na Khadija watoto sita. Khadija aliambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uliniamini watu wote wamenikanusha, na kadhalika ulinipa watu wote baada ya kuwa wameninyima. Alichukua nafasi bora na alikuwa na rakamu sa'b fi tarikh, alikuwa na namba kubwa na nzito katika historia. Tunapozungumzia wanawake, kamwe hauwezi ukashindwa kumzungumzia Khadija tu bintu Khuwailid, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama watoto wake. Tufiyat Khadija, alikufa Khadija, wajara alaiha qalamul qada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaandika ya kuwa hakuna chochote kitabaki duniani. Hii dunia tutapishana tu, na ni lazima iwe hivyo, kwa sababu nailul khuludi bimustata'i, kuishi dunia milele, hicho kitu hakimo katika huyu ulimwengu wetu. Lazima tupishane. Tukipishana yatosha kuwa mawaiza na ibra, lakini sasa yanamwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mitihani mitano ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka duniani na yeye mwenyewe aingiemo. Mwenyezi Mungu aliweka mtihani wa ufakiri, akaweka mtihani wa magonjwa, akaweka mtihani wa kumkosa mpenzi na kutokuwa na kazi, kadhalika na madeni kuwa mengi. Mitihani mitano inayobeba wanaita ummahatu almihan, mama wa mitihani. Ukiwa fakiri ni mtihani, kwa sababu ufakiri ni ndugu ya kafiri. Ukiwa na magonjwa ni mtihani, unaweza ukabadili dini na ukafa kafiri kwa sababu ya magonjwa ambayo yamekuandama. Hata pia ukikosa kazi ni mtihani, unaweza ukala vya watu au vya umma au kabuni kazi za haramu. Na ukiwa na madeni ni shida, yanaweza yakakupelekea kutoa kuswali swalatul jamaa khaufan min ad-dainin.
Kwa kuwachelea wale ambao wanakudai. Na hata ukimkosa mpenzi ni shida pia, kwa sababu unaweza ukafikia kuvunja sheria ambayo iko katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekufa Khadija, na haikuchukua muda wa kifo cha Khadija akafa ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ukiwatizama zilikuwa rukna Rasulillah, zilikuwa kama nguzo ambazo yawi ilaihi sayyid walad Adnan, anategamia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khadija ndio pesa zake zilikuwa zinafanya kazi katika dini, na pia Abu Talib ambaye ni ami yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cheo chake ndicho kilikuwa kinafanya kazi nje ya nyumba ya Khadija wakati wanataka kumvamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahi lan yasilu ilaika hatta uwasida fi turabi dafina. Ameapa Abu Talib wakati wanazungumza Makuraishi ya kuwa wanamtaka Mtume kisha wampe fidia, kama sio hivyo aziwie na asitishe zoezi ambalo analo la kuwaita watu katika dini. Abu Talib alikwenda kumzungumza Mtume. Mtume alijawa na simanzi na majonzi, na wewe ami yangu ambaye ni kaka wa baba yangu. Hapo Abu Talib alisema maneno, wallahi lan yasilu ilaika bijamihim, na hapa hawatokufikia hata kama watakuwa wamekusanyika kwa wingi wao, hata uwasida fi turabi dafina, mpaka siku nitafanya udongo uwe ni mto wangu watakapokuwa wamenizika. Kwa ndugu zangu Waislamu, watu wawili wazito katika ulimwengu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ay annahu nukiba fi hayatihi alkhassa wal amma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipata nakba, alipata mitihani katika uhai wake ambao unamgusi yeye kama yeye. Ukimgusi mtu kwa mke wake unakuwa umemgusi mubasharatan, moja kwa moja, unakuwa umemlenga moja kwa moja. Kadhalika na uhai ambao huwa unafungamana na wengine, kuuza na kununua, hapa unakuwa umemgusi mtu kwa jumla. Kwa hiyo inna Khadijata min ni'amillahi aljalila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khadija ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo aliyoimpa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad azaratuhu fi ahraji alawqat. Khadija alimsapoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wakati mzito, wakati harij, wakati mzito, wakati Mtume hana. Khadija akakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsapoti. Wa anatu ala iblaghi risalatihi, Khadija akamsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufikisha hii message, kufikisha au Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, washarakatu magharima aljihad almurri, akawa ameshirikiana naye katika jihadi, uzito wa jihadi ambayo ilikuwa inaumiza. Maana mwanamke ndio mume kabisa. Mke akiwa na misimamo atakufanya na wewe uwe na misimamo. Mara nyingi sana, waraa kulli rajulin adhim imraa, nyuma ya kila mwanamume shujaa shupavu yuko mwanamke. Wanasema hivyo wale ambao wanazungumzia historia za wanawake. Waislamu, mwanamke ni masomo. Al-ummu madrasatun in adatta idha adattaha adatta sha'ban tayyiban araqi. Mwanamke ni masomo, ukimwandaa unakuwa umeandaa generation ambayo itakuja kuwa nzuri zaidi. Mwanamke huyo, mwanamke ni mama, mwanamke ni dada, mwanamke ndiyo sababu ya jamii kusonga mbele. Mwanamke. Na tunapozungumzia mwanamke, Khadija yumo katika wanawake ambao waliosukuma na kujalia gurudumu ya huyu ujumbe aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufikia sisi.
Waislamu, wasatuhu binafsiha wa maliha, alimsapoti Mtume na akawa karibu naye kwa mali zake na nafsi yake. Kana tusakinu rawahu, alikuwa anampoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata wakati wahyi unamteremkia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka latahussu qadra hadhihi an-ni'ma indama ta'lamu anna min zawjati al-anbiya man khunna ar-risala. Lakini ili utake kujua huyu uzito wa Khadija, ni lazima uwe umefahamu ya kuwa kuna wanawake katika wake za mitume walikuwa na khiana katika utume wa waume zao. Mke wa Lut alikufuru na ilhali mume wake ni mtume. Mke wa Nuhu alikufuru na ilhali mume wake ni mtume. Sasa ukitaka kumjua Khadija vizuri, tazama jinsi alisimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio tu kwa nafsi yake, hata kwa mali zake zilikuwa ni sababu ya ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mwanamke ana dauru kubwa katika jamii, mwanamke ana nafasi kubwa katika jamii, na mwanamke akitaka kuangusha jamii haichukui muda, na mwanamke akitaka kumwangusha mwanamume haichukui muda pia. Yusrina dhalubin hatta la haraka laha wa hunna adhafu khalqi llahi insana, huwa unamwangusha mtu mwenye busara, mwenye misimamo kwelikweli. Wa hunna adhafu khalqi llahi insana, na ilhali ni katika viumbe vidhaifu ambavyo alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema sijaona mtu anamsumbua kiumbe mwenye busara, mwenye misimamo kama mwanamke. Mwanamke anapobadilika anakuwa ni shetani kabisa. Ali ibn Abi Talib alisema ya kwamba hawa wanawake ambao mnaowaona, innahunna shayatina khuliqna lana wa na'udhu billahi min sharri shayatina, wanawake ni mashetani tuliumbiwa, Mwenyezi Mungu atukinge na shari ya mashetani. Lakini na wao walimjibu pale pale wakisema innahunna rayahina khuliqna lakum wa kulluna nashtahi shamma rayahina, wao ni mafuta uzuri mliumbiwa, na hakuna mtu ambaye hapendi mafuta uzuri. Ndugu zangu, ni mshetani akiwa mbaya kweli anakuwa shetani, na akiwa mzuri anakuwa na nafasi na misimamo bora na kuweza kubadili jamii baina al-ashiyati wa duhaha. Waislamu wakafarna birijalihinna, na kuna wanawake wa mitume walikufuru waume zao, walikufuru waume zao. Wa kunna minal mushrikina min qaumihinna wa alahunna harban ala Allah wa rasulihi, na walikuwa katika washirikina wakitangaza vita zidi yake Allah na mitume na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata fir'auna imra'ata Nuh wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa wanawake wawili, mke wa Nuhu na mke wa Lut. Nuhu ni katika mitume wakubwa wakubwa, mitume ambao waliitwa ulul azmi, viongozi wa mitume 25 ambao wametajwa katika Qur'ani. Hatmun ala kulli dhi taklifi ma'rifatun bi anbiya'in ala tafsil qad khutimu fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris Hud Shu'aib Salih wa kadha Dhulkifli Adamu bil Mukhtar qad khutimu. Mitume 25 ambao Mwenyezi Mungu akawataja katika kitabu chake, ambaye mtume wa kwanza kabisa utume alianza kuupata duniani Mtume Nuh, lakini mke wake alikuwa kafiri. Wakana tuharibu Nuha, alikuwa anampiga vita mume wake ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah astafa Adama, Mwenyezi Mungu alimchagua Adam wa Nuha, na mtume Nuh alayhi salam alimchagua. Mwenyezi Mungu anatangaza, nilimchagua Adam na Nuh na Ibrahim ala alamin. Lakini na pamoja na hivyo alipigwa vita na mke wake, na mke akawa kafiri. Mwenyezi Mungu anasema mfano Mwenyezi Mungu anaupigia wale ambao waliomkufuru Allah, Imraata Nuhin wa imraata Lut, mke wa Nuhi na mke wa Lut. Imraata Nuh wa imraata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin, walikuwa chini ya waja wangu wawili. Walidafatu huna idafatu tashrif, waja wangu, yani kuwachegamiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatosha kuwa fahari na utukufu, yatosha kuwa fahari na utukufu. Hawa waja wake wawili waliopendwa na Allah ambao ni mitume wawili Nuhu na Lut, lakini wake zao walikuwa makafiri na waliwafanyia khiana, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, lakini na pamoja na hivyo hakuna chochote kiliweza kuwasaidia katika hayo ambayo walioyafanya. Waqila dkhula an-nara ma'a ad-dakhilin, Mwenyezi Mungu aliwaambia mtaingia motoni na wale ambao wataingia katika moto. Mitume walikuwa na wake makafiri na kuwa ni mitume, lakini hawakuweza kubadili hali ya wake zao ambao walikuwa ni wakafiri. Na hapa bididiha tatabayanu al-ashya, kinyume chake unaweza ukafahamu hali halisi ya mambo. Khadija alitoa pesa yake akamwamini mtume wakati ambao watu wamemkufuru. Fakanat man amana bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa wa kwanza kabisa katika watu waliomwamini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khadija hiya siddiqatu nisa, ni mkweli katika wanawake. Hannat ala rijliha ala rajuliha sa'ata alqalaq, alimuonea huruma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa uzito. Wakanat nasamatan salami wa birrin, alikuwa ni mifano mizuri au mfano mzuri na alama nzuri ya wema na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Rattabat jabinahu almusabbab min athari alwahi, alijitahidi kuweka uso wake uwe na furaha kwa wahi ambao walioupata kwa mara ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kitu kikikutokea mara ya kwanza, lam yakun maahudan alayka, hichi kitu hukuwa umekizoea, la shaka kitaweka athar kwako wewe. Mtu ambaye hukuwahi kumuona, Mwenyezi Mungu kampa kiwiliwili kikubwa, ndio anakuja kukuvamia. Huyu mtu hujawahi kumuona hiyo nafasi ambapo wewe umezaliwa, la shaka kuna jambo ambalo litakuja katika nafsi yako. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Jibrili anamvaa au kumsogelea na kuwa ameweka mikono yake katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia iqra, soma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza sijui kusoma, sijui kusoma. Mara ya tatu akateremsha kitabu, akateremsha aya au wahi aliyoutoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Akasoma aya ambazo zimeteremka katika awaili surati Alaq, akaondoka. Lakini nguvu aliyoiweka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maumbile ya Jibril yalimshangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kharaja musrian min aljabali ila zawjihi Khadija, alitoka haraka sana, anatoka kule katika mlima anaelekea kwa mke wake Khadija. Akasema maneno ambayo yalikuja kuandikwa katika vitabu vya historia. Fasakanathu Khadija, akawa amemtuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Kwa ndugu zangu Waislamu, wabaqiyat ruba qarni ma'ahu, alibaki robo ya karne, robo ya karne alibaki na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Karne ina miaka 100, robo yake ina miaka mingapi? 25. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimuoa Khadija na miaka 25. Khadija akafa, Mtume ana umri wa miaka mingapi? 50 sana, miaka 50. Miaka 50 katika umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo Khadija Alifariki. Na kanuni, mkisha kuwa watu wazima, mapenzi huwa yanakwenda yuidu nafsahu, yanakwenda yanajiripiti mpaka yanafikia katika numuun wazdihar, yanafikia katika nini? Katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Wakati umefikia utu uzima, huwa yanaanza kwa livo kubwa sana, kisha yanakwenda yanachuja, kisha ukifikia utu uzima yanarudi tena mapenzi kushamiri mara nyingine. Kwa hiyo wakati ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihajati masa ila Khadija, ana haja zaidi ya Khadija kwa kuwa alishazaa naye watoto sita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukua Khadija, fatawalla riayata banatihi. Hapo ndipo Mtume akawa amesimamia malezi ya mabinti zake na kadhalika watoto wake wa kiume Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Waislamu, tahtarimu qabla risalata taamuluhu wa azlatuhu wa shamailuhu wa tatahamalu ba'da risala kaidul khusum. Anazungumza mtunzi wa kitabu ya kuwa alikuwa anamuheshimu kabla ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaheshimu mazingatio yake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu, anajiweka mbali na magenge ambayo yamejawa na uovu, anajiweka mbali. Yatawakha, anajitahidi kwenda nafasi ya mbali kabisa, anakaa mwenyewe akifanya ibada ya kuzingatia nani kaumba hichi, nani ambaye alifanya hivi, milima, na kwa nini kuna hudu, kwa nini kuna ukimya. Alikuwa akifanya hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Khadija anaheshimu hisia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa mbali na wengine na kadhalika tabia zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watatahammalu ba'da risala kaida alkhusum, na hivyo anavaa, anajikusuru, anavaa baada ya mtume kupata utume, anavaa wale ambao ni mahasimu na maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anabeba mizigo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alamu alhisar, na kadhalika mgomo ambao walipigiwa na Makuraishi, makafiri wa Maka, kuzuiliwa wasinunui wala wasiuzi. Yote haya yalifanya Khadija aonekane kuwa ni mwanamke bora, kwa sababu lam tataraja ba'd, hakuweza kurudi nyuma yeye Khadija. Wa mataibi dawa, na uzito wa dawa. Uislamu ukiwa mlinganiaji, mabaya yote yatakukuta, na ndiyo kawaida. Ashaddu nasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, watu wenye mitihani duniani mikubwa mikubwa ni mitume, kisha wanafata mifano ya mitume. Mabaya yote watakupa, mazito yote watakupa, uchafu wote watakupa, na hawa ndio binadamu, lazima wazungumze. Kwa nini? Kwa sababu inna dhalika min azmi al-umur, kulingania watu ni katika mambo ambayo ni azmu, ni majukumu makubwa mno, majukumu makubwa mno. Daudu alayhi salam ni mtume, aliteremshiwa Taurati, aliteremshiwa Zabur, aliteremshiwa Zabur. Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepata utume, alikutana na Luqman, Mwenyezi Mungu akamteremshia nini? Zabur. Watu walimsifu Daud, kana hasanu sauti, alikuwa na sauti nzuri, anasoma Zabur. Abul Fida katika Qasasul Anbiya anasema alisoma Zabur mpaka hata ndege wanashindwa kuondoka nafasi yupo, fatamutu jaia. Wa hadhi min a'la mubalaghat al-Imam. Anasema alikuwa akisoma Zabur mpaka ndege wanashindwa kuruka kwa sababu bi hasan sauti. Na Mtume amesema, alimwambia Abu Musa al-Ash'ari, wewe ulipewa uzuri wa sauti kama Mtume Daudi alayhi salam. Alipewa uzuri wa sauti kama Mtume Daudi alayhi salam. Ina maana Mtume alikiri ya kuwa Daudi alikuwa na sauti nzuri, hasan sauti. Lakini hayo yote watu wanaswali nyuma yake, wanasikia kisomo chake jinsi kilivyokuwa kizuri. Lam yaslam min madha min aqwalihim, hakusalimika na kauli zao. Alipita siku moja akawasikia wanasema neema rajulu Daud, Mtu mzuri Daud, baida annahu yaakulu la nadri min aina yaakulu, lakini shida tujue anakula anatoa wapi pesa. Tizama neno la walimwengu, hatujui wapi anatoa wapi pesa. Anakula lakini anatusalisha usiku na mchana, tunamuona anafanya, anatusalisha na anatulingania, lakini shida anakula anatoa wapi? Neema rajulu, mtu mzuri. Daud alayhi salam baka bukaan mariran, alilia sana, akamwomba Mungu ampe kazi. Mwenyezi Mungu akampa kazi, ikatajwa katika Suratul Anbiya, wa alamnahu sanata labusin lakum, tulimfunza kutengeneza, kufua vyuma. Anafua vyuma na anatengeneza, inakuwa ni nini? Ni sababu za nini? Za riziki yake. Na hapa ningewakumbusha ndugu zangu, ibadallah, hakuna mtu karuhusiwa katika dini yake msikitini siku nzima, hicho kitu hakipo, lazima tukafanye kazi. Waislamu watukufu, ukiwa katika kulingania watu, mizigo yote utaibeba na uchafu wote utakukabidhi, na hawa ndio binadamu wanavyofanya. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapigwa mawe na madongo na uchafu wote anapewa, mpaka wakawa wamemtuhumu ni mchawi, kadhalika ni mwenda wazimu. Yote haya alistahimili mke wake, akawa ameyabeba yeye kama yeye. Wamatat warasulu sallallahu alaihi wasallam fil 50 min umrihi, akafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana miaka 50. Wa hiya tajawazat al khamisa wa 60, lakini amezidisha miaka khamisa wa 60. Wa huna nadhar, na hapa kuna nini? Kuna alama istifham, kuna alama istifham. Min alulama ahlu siyar wa tarikh wanazungumza kuwa Khadija alikuwa mtume mkubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittifaqan. Lakini je, miaka ambayo walimpa walimwengu ndiyo ile ile aliyokuwa nayo? Wanachuoni wakawa wametofautiana tofauti kubwa. Wanaoona kuwa alikuwa mtume ni kweli, lakini umri wa kumpa miaka 40 Khadija ni umri ambao akili ya binadamu inashindwa kufahamu. Khadija aliwazaa watoto 6 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani inasema katika kitabu chake ya kwamba mwanyonyeshe watoto haulaini wa fiswaluhu fi amaini, mwanyonyeshe watoto miaka 2. Ina maana alikuwa akiwanyonyesha watoto wake miaka 2. Wa in kanat al-ayatu al-madaniya, alikuwa akiwanyonyesha watoto miaka 2. Ukichukua na mwaka wa mimba kisha ukaiweka hii miaka 3 ukaipiga mara 6, miaka 18. Miaka 18 ukiongeza kwenye miaka 40 ambayo mazum watu wanadai kuwa ni miaka yake Khadija mwenyewe, utafika unaona kuwa alikuwa na miaka 60, 60 na ngapi? 68. Na hii miaka hawezi akazaa mwanamke, na ingelikuwa ni muujiza basi hadithi na kitabu cha Mwenyezi Mungu vingezungumzia habari zake. Waislamu, faqad akhlasa lidhikraha tulu hayatihi, alijitahidi ukumbusho wake ukawa ni ukumbusho ambao unakwenda na uhai wote wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama Abu Talib, ama ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innal mar'a yaharu fi amrihi, hakika mtu akisikia habari za Abu Talib anashindwa kufahamu kwa kweli huyu kafiri na kumuhami Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kivipi? Au biqadar ma yahtazu ijaban linublihi fi kafalati Muhammad sallallahu alayhi wasallam thumma libudulati fi difai hina nabiyyin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu anapigwa na mshangao kwa uwezo wake na kwa kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumlea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ushujaa wake wa kuziwia mtu asije akamgusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hina sada bi amri rabbih, na wakati alidhihirisha amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa andhara ashiratahu alaqrabin, Mtume akaonya familia yake ya karibu sana. Yeye hakupata Uislamu, hakupata taufik, lakini alimuhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo yalikwenda hivyo Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua Abu Talib. Kwa hiyo anachukuliwa Khadija mwezi wa Ramadhani na pia akachukuliwa Abu Talib katika huyo huyo mwaka. Ikawa ni huzuni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote Mungu anayapanga, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajue mwanzo na mwisho, anayepanga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ta'tamid, tunasoma haya ili tujue ya kwamba binadamu mahma kana, binadamu yoyote yule ambaye utakuja kumtegemea, la budda min alqusuri wan nawaqis, lazima patapatikana mapungufu au mwisho aondoke. Akiondoka hapo unaweza ukahisi ya kuwa dhaqat alayka al-ardu bima rahubat, ardhi imekuwa ndogo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuachi mtu wala hamtupilii mtu. Ma waddaka rabbuka wama qala, Mwenyezi Mungu anasema hajakuacha Mola wako wala hajakuchukia. Aya ameiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hivyo mtu yoyote ambaye unahisi kuwa ni wakwako wa karibu, ana mwisho, ima aondoke awe mbali na wewe au aondoke kwa kifo, na atakapoondoka kwa kifo utabaki naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu hawezi, Allah ambaye ametuumba hawezi akatutupa wala hawezi akatusahau, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana ule utaratibu na desturi ya kuwaweka mbali waja wake. Yeye ndiyo anawalinda Rabbul Izzati wal Jalal. Matokeo kama haya yanatufanya sisi tuwe wastahimilivu katika mitihani. Matokeo kama hayo yanatufanya tujue ya kuwa sisi sio wa kwanza katika mihan wal imtihanat, katika mitihani ambayo inayotusibu. Hata mitume walipatwa na majanga na mitihani kama hiyo. Alimpoteza ami yake, akampoteza mke wake na kadhalika, vile ambavyo alikuwa anavipata kwao ambavyo ni pesa, vyote hivi viliondoka, na ulinzi ambao waliupata na kutetewa na ami yake, vyote hivi viliondoka, akabaki Rabbul Izzati wal Jalal. Alipobaki Rabbul Izzati wal Jalal, akamlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia huyo mwaka mpaka anaondoka dunia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akiwa ameianzisha dola ya Kiislamu Madina yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo ambayo yameandikwa katika kitabu ambacho ni Fiqhu Sira. Hichi kitabu kinakuja kutuelimisha mengi katika faida ambazo tunazipata ndani ya uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuishi vyema ni kutafuta nyayo na njia alizozipitia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami. Mtu yoyote ambaye aliweza kuboresha maisha yake, kuishi vizuri, kuongoza vizuri, kukaa na walimwengu vizuri, alimtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alijua na makafiri wanamjadili, akawa amewapa nafasi wakamjadili, akazungumza nao. Hivyo waliokosea hii njia walijikuta wanaangamiza nafsi zao na kuangamiza raia wao. Khawarizm Shah ni kiongozi wa Irani kabla qiyami daulati Shiatul Irania, kabla nchi ya Irani kusimama. Alikuwa ni Muislamu wa Kisunni, lakini hakuwa katika watu ambao walitaka kuijua njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuja tujar kutoka Mongolia, wafanyabiashara kutoka Mongolia walipofika katika nchi ya Irani anadhak biladul Furs, wakaingia mle, akawachukua akawaua. Alivyowaua, mfalme wa Mongolia Genghis Khan akamwandikia mwenzake barua ya kumkumbusha, laqad jara min adati almuluk annahum la yaqtuluna at-tujar liannahum yuhyuna al-aqalima wal-bilad. Wasallama. Huwezi kuwa mume bora kama ukutazama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wake zake. Huwezi kuwa baba bora kama ukutazama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanaye. Huwezi kuwa jirani bora kama ukutazama Alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na majirani zake. Huwezi kuwa mkata kesi bora kama ukutazama alivyokata kesi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na wale waliomjia. Wa idha qadaita fala irtiyaba ka'annama jaa al-khusuma min as-samai qada'u wa idha banaita fa khairu zawjin ishratan wa idha ibtanaita fadugnaka al-aba'u ansafta ahla al-faqri min ahli al-ghina falkullu fi dini al-ilahi sawa'u law anna insanan taghayyara millatan makhtara illa dinaka al-fuqara'u. Alikuwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni baba bora, akiwa kwa wake zake anakuwa ni mume bora, akiwa mkata kesi anakuwa ni jaji bora, akiwa na maskini na matajiri wote kwao anakuwa na picha bora, wote wanakuwa wamelingana. Wangelikuwa watu na busara wasingelimfuata yote zaidi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Anapolinda jambo la haki na kuwa yeye ndiyo mwaminifu, anakuwa ni namba ya kwanza. Wa idha hamaita almaa lam yurad walau anna alqayasira walmuluka dhima'u. Akiwa amelinda jambo hakuna yote ana uwezo wa kulifikia, hata kama watakuja wafalme kutoka Rum, wafalme wa Kirumi na wa Kiperse wanakuja na silaha zao, kamwe hawezi akaondoka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Kuishi bora ni kuigiza aliyoyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili tufike kwa Mwenyezi Mungu, tutekeleze amri zake na makatazo yake tuwe nayo mbali, tuweze kuwa wafuasi wake, tupate wito wake ambao atauita siku ya mwisho kwa waja wake au wafuasi wake, waja wangu au wafuasi wangu ambao mimi nilikuwa nikawaita wakaniitika, na ndugu zangu ambao waliniamini hawakuniona. Wadidtu law raaitu ikhwani, Mtume anasema nilitaka niwaone ndugu zangu. Masahaba wakamwambia laisna ikhwanaka, sisi sio ndugu zako. Akawakatalia, bal antum ashabi, nyie sio ndugu zangu, lakini nyie ni masahaba zangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza nani ndugu zako? Akatutaja sisi ndugu zangu, amanu bi, waliniamini mimi, wakafata amri zangu mimi, wakatekeleza yale ambayo niliwaambia, wala yarawni, lakini hawakupata kuniona. Mujibu ala silatikum insha Allah. Hal min su'al? Naam. Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Kayf? Muislamu ana haki ya kuuliza mali ya Uislamu inavyoingia na inavyotoka. Kaifa la? Ni haki yako, lakini bila adab. Subiri kidogo nimalize jibu. Muislamu ana uwezo wa kuuliza haki ya Waislamu inaingia inatoka bila adabu, kwa adabu, kwa adabu. Ukiuliza min hakik, ni katika haki yako. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama aligawa mwisho katika Ghazwat Hunain. Ghazwat Hunain alipigana vita Mtume Muhammad, akapata ngawira nyingi na pesa nyingi, akawagawia watu wa Makka duna al-Ansar, bila manaswa, bila watu wa Madina, watu wa Makka bila watu wa Madina. Na unafahamu kuwa Mtume alizaliwa wapi? Ha? Makka. Lakini hakuwapa watu wa Madina. Jambo likaja, siku zote Waislamu, haki yako unaweza ukaipata kwa utaratibu na busara. Akawapa watu wa Makka, hakuwapa watu wa Madina. Hapa watu wa Madina wakasema, hivi kitu kimempeleka Mtume ni damu maskini, adamu la yanam, kumbe damu hailali. Umenielewa vizuri? Kumbe damu hailali. Tumekaa na yeye, alikimbizwa huko tukampokea, alifanyiwa hivi tukampokea, lakini leo ana damu, kumbe hailali. Zikamjia habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zilivyomfikia kawaita watu wa wapi? Watu wa Madina. Alivyoita watu wa Madina akamwambia, zungumzeni, zimenifikia habari kuwa mmezungumza kadha wa kadha. Wakakaa kimya. Akauliza, zimenifikia habari mmefanya kadha wa kadha. Akakaa kimya. Akamwambia kiongozi wa Madina, zungumza.
Kiongozi Saad ibn Ubada akasimama akashindwa kuzungumza. Mtume akamwambia wanta ya Saad, na ulisema. Saad akashindwa kukubali, alikataa, yani hakuzungumza ndio au la, anaona haiba, yani ghalabatu haibatu nubuwa, cheo cha utume kinamshinda, atazungumza nilisema au sikusema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia acha mimi nizungumze. Ya mashara al-ansar, watu wa Madina, watu wa Madina, mimi nilikuja kwenu nimekimbiza mkanipokea. Watu wa Madina, nilikuja kwenu sina kitu mkanipa. Watu wa Madina, nilikuja kwenu sina jeshi mkanipa jeshi, mkanipa jeshi. Lakini na nyie kumbukeni, mimi wakati nakuja nilikukuteni mko mnapigana mnauana, nikaweka fasi moja, nikakuta hamna kitu, nikakuonesheni sababu za kutafuta maisha, mkafanya hivyo. Nikakuta hamna dini, mkaongoka kwa sababu ya mimi. Mimi sababu Allah ndo aliwaongoza. Wallahu law shi'tum laqultum wala sadaqtum wala suddiqtum ataitana taridan faawainak. Wallahi mngelitaka mngesema na mngelikuwa mmepatia. Ulikuja umekimbia tukakunusuru. Lakini na mie kumbukeni fadhila. Wakati unataka kujaji mtu, tizama role. Tizama role ya mtu. Umenisikia vizuri? Usitazami mazuri mabaya tu ya ukhayi. Kinachotuumiza sisi ni kuchunguza manaqis, mapungufu tu. Kana Imamu Ayyash. Imamu Ayyash alisimama siku moja akawekea karatasi kubwa. Hii mifano napenda kuizungumza. Wakana rajulan, alikuwa mtu ambaye filosofi, akaweka karatasi kubwa, na unajua karatasi huwaga ina rangi nyeupe, lakini katika rangi nyeupe aliweka kadoa kakalamu. Akawauliza, hii karatasi kuna nini? Watu wote walitazama wakaona kale kadoa, akasema kuna kadoa. Akawauliza tu, wakasema ndio. Hako kadoa tu, ndio. Imamu Ayyash akasema wakadhalika bani Adam, hawa ndo binadamu, hawa ndo binadamu. Hii karatasi ina rangi nyeupe kubwa, hawakuiona, waliona kadoa tu, ndiko waliko kaona. Khudh ya ukhay, kuuliza min haqqik, ni haki yako, sawa, ni haki yako, lakini uslubik, yani aina ya kuuliza kwako kunaweza kupelekea na wewe kukosea. Wakati alipomaliza kugawa zile ngawira, alikuja mtu, na ndo sababu ya matatizo tunayoyapata leo. Kuja mtu akasimama mbele ya Mtume akasema, ya Muhammad i'dil, Muhammad fanya uadilifu. Unasikia vizuri? Ya Muhammad i'dil, Muhammad fanya uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukasirikishwa na kuitwa Muhammadi. Kwani sisi tulizaliwa tu kwa mashekhe hivi? Baba yangu au mama yangu akiniona hawezi akajua kuwa ndo ule niliacha. Sikuwa hivi, hakuniachaga hivi. Fahamtu wala la? Mtume akasirika. Lakini neno la pili lilifanya Mtume Muhammad akasirike. Akamwambia, kama sikufanya uadilifu nani atafanya uadilifu? Kisha akasema sayakhruju min dhiti hadha, nyuma ya hili neno patatokea kundi. Ili kundi litakuja, litasoma Qur'ani vizuri, litakuwa na mambo mazuri, saa mtahqiruna salatakum bisalati, litaswali na mtasimami, mtadharau sala zenu kwa sala zao, watakuwa wanasali vizuri, wanasoma vizuri, lakini yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmi min ar-ramiya, watakuwa wanatoka katika dini kama jinsi mshale unatoka katika kifuko chako. Kwa mimi haki kuuliza ni haki yako wewe, lakini aina ya kuuliza inaweza ikakupelekea wewe kukosea. Kwa ni haki yako wewe kuuliza. Swali la pili ulikuwa unauliza nini? Umesemaje? Wapi sasa? Wapi? Katika masjidi. Halinisumbui mimi, ndio maana siulizi. Siku nitapata usumbufu nitakwenda kuuliza. Nikipata tu usumbufu nitafika nauliza. Kuna nini kwani? Ha? Ha? La, ma mimi sijui. Khudh ya bunai, siku zote mkiishi Kuna vitu ambavyo minadini kuvijua ni lazima, na kuna vitu vingine kutokuvijua si lazima. Wewe unaweza ukaona kuwa ni lazima kulijua, lakini mimi nikilijua linakwenda kuondoa na lingine ambalo lilikuwa kwenye kichwa. Nabeba zaidi ya wanafunzi 600, watakula vipi? Wataishi vipi? Alafu nije nibebe na mfano ikitokea sasa Waislamu wananibebesha na Waislamu wote, nitawaweka wapi? Utruku turka ma tarakukum, wacheni Waturuki madama wanakuacheni. Naam.
Nataka unisaidie bid'a za matablighi. Tulikuwa tunasikia tu watu wa bid'a bid'a, lakini hatujui bid'a zao.
Ningependa tukukumbusha kuna kitu ambacho ukileta kitu katika dini ambacho hakina ushahidi ni bid'a. Hakina ushahidi ni bid'a. Moja, kuamrisha dunia nzima itoke. Mtume hakufanya hivyo. Lakini na Qur'ani ilisema watu waje wakasome. Wakisoma na wengine watoke kwenda kufanya jihad. Wale ambao watakaosoma wafanye nini? Warudi kwa watu wao wapate kuwaelimisha. Wallahu ta'ala alam. Naam. Kwa kuna vitu vingi tukihesabu bidhaa ni nyingi, na dama hatuna idadi nazo, ni dalili ya wingi wao, ni dalili ya wingi wao. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Kwa hiyo wengine mashehe wanawasifu wanasema ni watu wazuri, wanakwenda wanatoa dawa, wanafanya nini, wanasilimisha watu.
Naam. Ya ukhay, kusifiwa na mashekhe na kutokusifiwa na wengine sio kwamba ni haki iwe hivyo. La, hata ibilisi ana wafuasi, hata ibilisi ana wafuasi. Mmenielewa vizuri? Na hakuna mtu yoyote atatokaga duniani akose wafuasi dunia, akose wafuasi kama mtu ni mtu mmoja tu ndo alishatokea. Alipata wafuasi, kisha Musa wakati alikuja, Musa akamwambia idha fa inna laka la an taqula la misas, nenda hautapataga mfuasi duniani. Huyo ndio aliweza, lakini watu wote hata ukisema vibaya utapata wafuasi.
Bid'a zao kuna njia nazo shehe.
Moja, kama mikutano ambayo unaifanya haina ushahidi katika dini. Mikutano ambayo unaifanya haina ushahidi katika dini. Mbili, mimi nimeogopa kuitaja kwa sababu najua kuna lingine tu hapa. Kuna lingine. Mathalan tunapozungumza hizi joro na nini, tukizizungumza sana utafika unaniingiza kwenye mbona na huyu upande mwingine ulifanya. Umesikia vizuri? Na mimi katika watu ambao hawana bahati, na mimi nimo, sitaki kuingia katika huyo upande, lakini madama kule kuna bid'a, hata mimi nikifanya kama vile nitakuwa nimekosea. Fahamta wala la? Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Zimebaki dakika 14 tuswali, ikifika na nusu tutaswali inshallah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na Bi Khadija alikuwa na wake wangapi? Suali jayyid, suala lizuri. Watu wengi wanahisi na ni huja kwa wanawake, huwaga wanasema ya kwamba Mtume wakati yuko na Khadija hakuwahi kuoa mwanamke mwingine. Wa hadhi hujjatu ummul mu'minin. Alikuwa akiniambia mara nyingi, ananiambia sipendi, mbona Mtume akamwambia abadan, hakuwa hivyo. Mtume alioa wakati yuko na Khadija. Mtume alioa wakati yuko na Khadija. Mwaka wa 5 kuna watu walikimbia kwenda Habasha. Walipofika kule Habasha, mume wa Ramla bintu Abi Sufyan akatanassar, akawa Mkristo. Mtume akatuma watu wajumbe au risala, barua kwa Najashi amuoe, akamwakilisha amuoe, akawa ndio mke wake wa pili, na ilhali Khadija yuko hai. Alikaa na Mtume, alikaa na Khadija, yani alikutana na Khadija huyu mke wa pili miaka 5 yuko na Khadija, yuko Ethiopia, Khadija yuko Maka na Mtume yuko Maka. Lakini kule kote aliishi ni mke wa nani? Ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hujja nenda nayo vizuri, nenda nayo vizuri, kwa sababu unaweza ukalala vibaya. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni hujja ya wanawake, na mimi nakiri imani moja ya kwamba naqil fuadaka min haythu shi'ta min alhawa malhubbu illa lilhabibi alawwali, wepeleka mapenzi yako popote unataka. Mapenzi makubwa na yanayokaza ni ya yule ambaye ulioanza naye. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Na chini napandia hapo upande wa watoto.
Naam.
Mtume alizana wakati wa ngapi?
Mtume alizana wanawake wawili tu. Alizana Khadija watoto 6, kisha mwisho fi ukhrayati hayati mwaka wa 9 akazana mwanamke kutoka Afrika Maria, alimzaa Ibrahim, mwanae Ibrahim. Na siku alikufa Ibrahim, Mtume alilia sana kabisa. Wakamuuliza Mtume, ulikatazaga kulia? Akamwambia hapana, niliwakataza kuomboleza. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Leo kuna nini kwanza? Nataka subirini kidogo. Leo pako salama? Aya. Naam.
Nilikuwa na maswali mawili.
Naam.
Nilikuwa nataka kuulizia swali la kwanza kuhusu kingia mji. Unakuta mtu anakutolea salamu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kingi ya mtu.
Najibu wa alaykum salamu wa barakatuh. Wa alaykum salamu wa barakatuh. Basi.
Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wajihadhari wale ambao wanakiuka amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitihani itawapata au adhabu yumizayo. Mwamsioni krize kuwa ni imeanzia tu, kuna watu wanapiga lawama sana, haiwezekani krize, mambo yanakuwa mazito, yatakuwa mazito zaidi kama hatukurudi katika haki. Hadatha zilzalu fi ahdi Umar ibn al-Khattab, zilzala ilisikika wakati wa Umar ibn al-Khattab, wakati ilisikika ikapiga kwenye Madina, ikawa imeharibu vingi. Umar akapanda mimbar akamwambia, wallahi la inada la usakinukum fiha abada, ikirudi mimi sirudi kukaa Madina, nitajendea mko mnafanya vitu vibaya nyinyi. Sawa? Mnafanya vitu vibaya. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam, swali langu la pili.
Naam.
Swali langu la pili kwa nataka kuulizia, je, hii aya ambayo Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwani Waislamu.
Iwanze kidogo tu tunafuata ingine. Naam. Alaikum salam.
Mwenyezi Mungu akuhifadhi.
Sote amin.
Nataka unisaidie kitu kimoja, kama siku ya Ijumaa imamu ile sala ameshamaliza, tunaweza kuitikia amin au tunaweka mikono chini?
Anasema siku ya Ijumaa imamu anapoomba dua kuitikia amin au tuweke mikono chini. Kuitika amin ni lazima. Dua yoyote ikiombwa lazima uitike amin. Fahamu wala la? Lazima uitike amin. Dua yoyote ikiombwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anatunukulia habari za Musa, Musa aliombaga dua ambayo watu wengi wanahisi kuwa haipo, haifai. Alimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana innaka ataita firauna wa mala'ahu zinatan wa amwala. Mungu na kuhakikishia kuwa ulimpa Firauni mapambo ya dunia na mapesa ulimpa mengi. Rabbana fala yu'minu hata yarau al'adhab al-alim. Mwenyezi Mungu na kuomba asiamini Firauni mpaka siku ataona adhabu yumizayo. Umesikia vizuri? Asiamini mpaka siku ataona. Aliyokuwa akiitika amin ni Harun. Alikuwa anaomba kaka yake anaitika amin. Kwa kuitika amin ni kitu ambacho kiko, kitu ambacho kimo katika sheria. Naam. Ama kuomba mikono, kuweka mikono la laisat mina sunna, sio katika sunna siku ya Ijumaa kuinua mikono. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna nafasi aliinuaga mikono zinahesabika katika al-istirka, katika al-adhkar ya Sheikh Abdul Muhsin al-Badri anaonesha nafasi moja aliwahi kuinua mikono wakati mvua inanyesha, anaomba dua, Allahumma aghithna, Mwenyezi Mungu tupe mvua. Mara ya pili aliinua mikono wakati wa vita ya Badri, Allahumma in tahlika hadhihi al-isaba falan tubada ba'da hadha al-yawm, Mwenyezi Mungu ili kundi likiangamia hautoabudiwaga tena. Je, kuinua mikono ni dhambi? La aqulu fi dhalika ba'san talama fi al-halal, siwezi nikasema kuwa ni haram. Naam, wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa kweli Sheikh, Allah akuhifadhi,
Sote amin.
maana unatupa faida kubwa sana, na wengi watu wamejaa hapa kutokana na jinsi una motisha wako.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nilisali Buterere.
Naam.
Kuna tukio lilitokea hapa Buyenzi.
Naam.
Na maana naweza nikasema kuwa toka Buyenzi kuumbwa kile kimbunga cha siku ya pili, watu wakawa wanazozana, wanasema hadi maasi yako Buyenzi, wengine wanasema ni mapenzi ya Allah Subhanahu kutaka kuonyesha waja wake.
Naam. Naam.
Unaona? Sasa nauliza, je, hichi kimbunga cha kimetokea siku ya pili, Sheikh, wewe unaweza ukisema kuaje?
Wanaosema Buyenzi ya kwa kimbunga kilichotokea Buyenzi kuwa ni maasi, na wanaosema kuwa Ni mapenzi ya Allah.
Mapenzi subhanahu wa ta'ala.
Mimi nasema niko kote, wanaosema hivyo walipatia na wanaosema hivyo walipatia. Inapokuwa ni maasi, maasi yakitendeka lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete mtihani, na pia akiwapenda watu anawapa mtihani. Ashaddu nasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Kwa hiyo huku na huku kote wamepotea. Kwa waumini waliopata haya majanga ni mitihani kwao, na hawezi kupa mtihani mpaka atakuwa amekupenda. Na kwa wale ambao waliomkosea Mungu ni adhabu kwao. Kwa hiyo huku na huku yote inawezekana. Wallahu ta'ala alam.
Ni kweli Sheikh, ni kweli.
Naam.
Lakini huyu mji wote Buyenzi, nakumbuka kuna shekhe alikuwa akizungumza anasema hivi, huu ni mji wa kuzalia yemo, lakini sio mji wa kulelea yemo.
Naam. Naam.
Na ni kweli ukichunguza venye biko mu mji wetu ni kweli kabisa.
Naam.
Uzinifu ni humu humu, roho mbaya ni humu humu, roho mbaya ni humu humu. Manake vitu vyote manake mu mji wa Buyenzi. Sasa mimi nasema hivi, kutokana na hichi kilitokea, kutokana na maasi yako make moyo mji ni kweli.
Anasema Buyenzi uzinifu na roho mbaya na nini ni umu umu. Mimi sidhani kuwa ni hivyo. Uzinifu unapatikana sehemu zote na roho mbaya ziko sehemu zote. Roho mbaya ziko sehemu zote. Lakini tu ningependa kuwakumbusha ni mji wetu una neema nyingi. Una neema nyingi. Na mji unapokuwa mkubwa na mambo yake huwa ni makubwa. Fahamu wala la? Mji unapokuwa mkubwa na mambo yanakuwa makubwa. Wallahu ta'ala. Naam.
Siku zote unanitendeaga haki, lakini leo mimi hapa haujaniweka vizuri bida za wale watu. Hiyo swali na maana yake.
Ameuliza bidhaa ya watablighi. Kwanza moja, kusema usulu sita habimo. Ile neno usulu sita habimo. Sawa? Mbili, kusomesha na ilhali ukusoma ni kitu ambacho hakikubaliwi. Katika sharti za kulingania ziko nne, lazima elimu iweko. Lazima elimu iweko. Sharti za kulingania ziko nne: elimu na ikhlas na ushujaa na kadhalika na kudwa, uwe kiigizo kizuri. Kwa hiyo hizo na wao wanakuwa hawana nazo. Ali ibn Abi Talib aliwahi kumkuta mtu yuko anatoa khutba, akamwambia taarifu nasikha min al-mansukh, hivi unajua hukumu zilizofutika katika Qur'an? Aya zinasomwa lakini alishagafuta hizo hukumu na zile ambazo zilizofuta akasema sijui, akamwambia teremka usipande mimbar. Kwa hiyo elimu na hiyo watu wasome kisha wasomeshe, sio tu watablighi wa amthaluhum, na watu wenye wako kwenye mimbar hawakusomaga wote wafanye nini? Warudi kusoma. Wallahu ta'ala alam. Naam. Wa alaykum salam. Naam. Zimebaki dakika 3 zienee na nusu tuswali. Naam. Ha? Subiri kidogo. Huku kuna shida.
Bora bei hata ya Buyenzi ni nani
Yalla. Basi, ay, yalla. Naam.
Katika dini ya kuwa kwamba eti kabisa msikitini kwamba si muda wote
Wala sikusikia kitu hata kimoja. Rudi.
nilikuwa nataka kujua kwamba eti stara katika dini ya kuwepo muda wote msikitini.
Mimi ningesema tu hivi kuwa mtu kusali na sitara katika madhhabi ya Imamu Ahnaf ni wajibu, ni lazima, ni lazima kusali na sitara. Yakulun, wanazungumza watu wa fiqh ya kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusali, mbwa akaja kupita. Mnajua msikiti ulikuwa umejengwa, akaja kupita, Mtume alisogelea mpaka kwenye nini, kwenye ukuta, anashikamana nao. Kwa hiyo kuweka sitara ni vizuri. Sasa shida inaanza hivi ambavyo viko kwenye msikiti kwa kila wakati, vimo katika dini au havimo? Hapa inarejelea nia ya yule aliyoviweka. Regle juridique inasema al-umuru bimaqasidiha, mambo yote yanakwenda kwa malengo. Mungu anayahukumu kwa malengo ya yule aliyoweka hizo sitara msikitini. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Yaani maana yangu kwamba kuuliza hili swali kwa sababu kwamba hivi naona ni vitu vidogo ambavyo vingewezekana kufanyika kipindi cha Mtume, wangeweza wakaviweka vikawepo muda wote msikitini. Kwa nini hivi vifanyike?
Naam. Mimi ningekujibu tu nende mbali kidogo. Regle juridique inasema la yunkaru taghayyuru al-ahkam bitaghayyur al-azman. Si makosa kitu kubadilika katika dini kwa sababu na nyakati zimebadilika. Hivi unahisi idadi ya wanaosalia hapa siku ya Ijumaa ndio ilikuwa idadi ya wakati wa Mtume? La, hii ni kubwa. Hii ni kubwa. Kwa hiyo ukithubutu kuchukulia ule wakati kisha ukapanga utaratibu, hapana ibada, utaratibu, Utakwenda unapishana. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapakuwa fasi ya wanawake kuna gawiwa. Unasikia vizuri? Watoto ndio walikuwa wanagawa zile safa. Unanifuata vizuri? Lakini wakati tunagawa, kwa sababu hata we mwenyewe unajua kama nafsi za binadamu tunaweza tukawakuta kule kwa wanawake. Fahamta wala la? Wallahu ta'ala alam. Naam. Panabaki dakika moja na tafika nafunga wanawake.
Swali
Naam.
Anasema hivi, baba yetu ametuzaa watoto watatu, ila akiwa bado hajafunga ndoa na mama yetu.
Naam. Naam.
Baadaye ndo wakaja kufunga ndoa na mama yetu, kisha hakupata tena watoto.
Naam. Naam.
Je, tunaruhusiwa kurithi?
Anasema baba yetu amezaa na baba yetu na mama yetu wametuzaa watatu, tumemaliza sisi wote tumekuwa watoto. Walivyokuja kufunga ndoa hawakuweza tena kuzaa. Sasa sisi tutarisi au la? Mmenielewa vizuri? Ili suala mngeliniachia ni wiki ijayo tulianze mapema, kwa sababu hapa tutagonga dakika. Ningetoa kauli zote za wanachuoni kuhusu je, mtoto wa zina anarisi au harisi. Kisha nikitoka huko nije kwa mtu ambaye aliyokuwa Mkristo kisha yani ni masala yanahitaji kama dakika 10. Kwa hiyo akiniridhia huyu mama niliakhirishe ni vizuri zaidi.
Tujibu.
Hapana, dakika zimetuishia.
Na mwenye nalo wenda wiki nyingine asije.
Dakika zimekwisha na ndio taratibu tumepanga inshallah. Hata hapana, acha tuishie hapa, wiki ijayo tutalianza hilo hilo, liweke mwenyewe. Tutalianza hilo. Kwa ni suala liko makini sana, ni suala linahitaji kulitolea ushahidi kwa ngambo zote. Kwa ngambo zote. Ukilifutu kwa haraka unakwenda kujuzisha vitu ambavyo Mungu atakuuliza, sawa, au kuharamisha vitu ambavyo Mungu atakuuliza. Kwa hiyo tujalie inshallah wiki ijayo tutalisoma vizuri. Allah tuwezeshe. Allahumma aslih lana dinana allati ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.